VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yes ya bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Hatimaye leo kwenye best interview nipo na dada sana tena. Huyu hapa sio mgeni kwenye screen yako, labda ya laptop, ya simu ama ya kamera. Najua unamfahamu na hapa mimi nimemkuta napiga zoezi ndugu zangu. Hivi kuna kitu ambacho mimi nashindwa kuelewa fans. Yaani nasikia lakini sielewi. Nakuja kuona bonge la dada ana mpira mkononi alafu alikuwa anapiga zoezi. Yaani anamaanisha kuwa OPAH Cup anajiandaa. Najua unafahamu peke yako OPAH Cup ni ligi ya nani ambayo ni ya Dikirili ambayo imesimamiwa na Joyce Media. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe. Dondosha comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Soba Ziara, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera si mwingine ni Director Sei. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, ishi nami tuondoke duniani. Ciao. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nakuona.
Nakuona pia.
Kwa mara nyingine tena.
Tumekutana.
Tumekutana. Leo ku style ya kitofauti
Nipo kwenye style ya mazoezi, si unajua tena.
Ya mazoezi gani? Unajua mimi sijakuzoea kwenye upande wa uchezaji wa mpira na sijawahi kukuonaga unacheza mpira.
Mbona mimi kitambo kucheza mpira, afu ndo vitu vyangu hivi.
Ya, kipaji sio kimoja.
Kipaji sio kimoja.
Kwa vipaji ni vyote vyote.
Popote kambi.
Kama nataka kumaanisha kuwa una uwezo kabisa.
Uwezo nao.
Tukikupa kama dakika 7 za kupiga, wanasemaga kupiga juu juu, yani mpira usifike chini.
Naweza.
Unaweza. Kupe dakika. Unajua fans tukimpa dakika ni muda sio rafiki. Vipi? Na kuona uko peke yako, kuna mtu ambaye alikuwa anasaidiana naye nini kucheza mpira ama?
Amna, kuna rafiki yangu tu wa kiume hapa nilikuwa nacheza naye mpira.
Yeah.
Maana si unajua kuna nani, ndo nini cup, sijui nini nini cup, OPAH Cup.
Opa Cup. Yeah.
Oko lazima na mimi niingie, yani huo uhakika.
Yeah. Kwa sababu unataka kumaanisha nawe kwenye OPAH Cup utakuwepo.
Nipo kabisa.
Lakini wewe ni wa kike.
Wa kike ndo kusema nini? Wa kike ndo wachezi mpira. Mbona nchi South Africa sijui wapi wanawake wanacheza mpira. Kwa hiyo mimi kwangu kawaida nitacheza hata wanaume wawe 100, mwanamke nitakuwepo uwanjani.
Kwa hiyo itakuwa ni kundi gani labda, kundi ya dada sana ama itakuwa inaitwaje labda?
Hii kundi itakuwa ni kundi la mabonge la madadazi kwa sababu sitokuwepo peke yangu.
Yeah. Yeah. Mtakuwa madada ziwa ngapi?
Hata 7 hivi 6.
6. Au sio?
Kwanza mimi naomba ligi ya wanawake na wanaume.
Unaomba ligi ya wanawake na wanaume kwa nini? Kwa nini labda uombe ligi ya wanawake na wanaume?
Kwa sababu sisi tunajiamini afu tunatamani sana tuwachape sana.
Yeah. Kwa kwenye upande wa mpira uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Hivi fans mnasikia ama hamuelewi? Vipi OPAH Cup unaenda kwa mategemeo gani ya kuchukua kombe ama? Na pia mojawapo ya wachezaji ambao unaogopa labda kwenye ligi ni akina nani ambao unajua kwa ukikutana nao ni msala?
Mimi wachezaji ninaowaogopa, tukienda kwa upande wa wachezaji wa kiume wanaojua kucheza mpira wana sanaa.
Yeah.
Nitaanza na Gatuso Kanyanga.
Yeah. Gatuso kanani?
Samahani Gatuso, usije ukanichamba, imeniponya.
Unajua.
Imeniponyoka kaka yangu, usije ukanichamba.
Imetoka bahati mbaya. Yeah.
Gatuso Anyanga kaka yangu, samahani.
Yeah.
Kuna Gatuso Anyanga, tukitoka kwa Gatuso Anyanga anafuata Mama Zundu, watu ambao kabisa hata mimi najua wanajua kucheza mpira. Ila wengine hata siogopi, kama ni chenga kama ni mitama tutapigana hivyo hivyo.
Hivi uniogope hata mimi nini nikiwa kwenye ile timu nini uniwezi?
Mimi sikuogopi, labda wewe. Wewe ndo unaniogopa, ila mimi sikuogopi.
Mimi naweza kupiga danadana.
Danadana ndo kujua kucheza mpira. Hata mtoto mdogo anajua kupiga danadana.
Si unajua ni moja wapo wa vipaji vya mpira lakini. Kwa ndio hivyo. Vipi timu yako labda itakuwa inaitwaje? Itakuwa inaitwa mama nani ama timu gani ama inaenda kwa jina gani?
Madada sana.
Madada sana.
Kama kawaida.
Hatubadili jina.
Hatubadili jina.
Kwa nini labda?
Hilo ndo jina letu sisi. Kwa hiyo hatuwezi tukabadili jina, sijui tutoke kwa sababu tumeingia kwenye mpira tujiite sijui football girl, sijui nini nini, no. Itakuwa tu ni jina hilo hilo, twende wapi? Twende kwenye video vixen, sijui uigizaji, ni madada sana kwenda mbele.
Au sio? Unajua hapo kwenye sanaa yetu kuna watu wengi sana ambao ni wanafanya sanaa upande wa kike. Unajua anaeleweka. Na hivi kuna Dogo Zuu, kuna kina Feti, watakuwepo kuna kina Epi, unaona kina Oprah vipi? Unaweza timuli timuli nao uwanjani?
Yani kwanza ulivyoongea, sijui Dogo Zuu, sijui Oprah, sijui Nandi wa Kempo, wote nahisi Nandi wa Kempo ni mwanasanaa, no?
Yeah. Yeah.
Ni mwanasanaa?
Ni mwana sanaa, ni mwana sanaa.
Yeah. Nitafurahi sana. Kwanza itakuwa ni vizuri sana. Itakuwa ni vizuri sana. Kwa sababu na sisi wanawake hatutakiwi kujiacha nyuma. Mimi napenda yani mimi sitaki kubaki nyuma. Wenzangu wanaenda mbele eti mimi nabaki nyuma. No. Yani mkisikia kuna jambo diki kaweka hivyo, kama ni mbuzi wanawake tuichukue tu.
Mchukue. Yeah, amesema ni 100,000.
100,000.
Yeah.
100,000 nyingi bwana kwa huu sawa.
Sawa.
Wewe nyingi sana hii.
Nyingi sana kwako.
Nyingi sio kwangu tu, hata kwa watu wengine ni nyingi.
Yeah.
Wapo wanaokosa hata 1,000 tu, wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hawajaipata hiyo 1,000. Nyewe mnapewa laki mnaona ndogo.
Yeah.
Wewe msimbuzi hiyo, watu tunachoma mishikaki tunakula.
Oh. Wamesema kuwa unamwogopa Mama Zuu na Gatuso Anyanga. Vipi ukikutana nao utafanyeje? Kwanza utatumia ujanja gani ili uwapokonye kombe?
Au nitakuwa tunawapiga mijeki.
Yeah. Mijeki.
Mijeki ya kutosha.
Unaweza mijeki kumpiga mwanaume mijeki?
Tutaenda hivyo hivyo mdogo mdogo, sio mbaya. Mdogo mdogo.
Yeah. Yeah.
Wakitushinda, kwa sababu yote ni matokeo, kushinda na kushindwa. Sawa.
Au sio? Vipi? Umejipangaje kuhusiana na mechi, labda kwenye upande wa jezi, nini kiatu, nini? Ama nywele utazitengenezaje utoke kama Lamine Yamal ama?
Nywele tena. Mi msuva.
Wewe msuva.
Mi msuva.
Kwenye upande wa jezi nini?
Jezi uhakika, yani kuhusu jezi sijui kiatu hapa hapa tutakaa sisi si wanawake, tutakaa tutajadili na mambo mengine yataendelea.
Oh. Au sio? Sijaona ndugu zako labda, kwa nini umepiga zoezi na mtu wako labda wa karibu ama rafiki yako?
Ya rafiki yangu leo alikuwa ameenda depoko, akawa amekosa muda sana. Na nilimpigia simu, baada ya kuwa nimempigia simu akaniambia atakuja, ila nimempigia nikaona simu haipatikani. Nikaona sio mbaya tu kupiga mimi mwenyewe. Bahati nzuri kuna kakaangu mmoja akawa amekuja, tukawa tunasaidizana mdogo mdogo.
Oh, ikawa ni juu baada ya juu.
Nikawa nimepata company fulani hivi.
Company fulani. Vipi kwanza kwenye masuala ya labda ya zoezi, unapiga kila siku ama ni kwa leo ndio umeanza?
No, sio kwa leo tu, ni kila daily.
Kila leo.
Ikifika jioni saa 11 nashuka zangu hapa napiga mazoezi. Nikikuta wanaume wanapiga mazoezi najiunga napiga zoezi. Na nikichoka naenda naoga nalala, mwili umechangamka.
Ukifanyaje ukikuta wanaume na unajiunga kwenye
Najiunga kwenye zoezi.
kweli kipaji kipo?
Mimi nakwambiaje?
Yeah.
Kutoboa kunatafutwa kila sehemu. Unaweza ukawa mwigizaji, unaweza ukawa mwanamuziki, ila unajikuta kwenye muziki hautotoboa, unakuja kutoboa kwa mfano kwenye mpira au unakuja kutoboa kwenye video vixen.
Yeah.
Kwa popote kambi kama nilivyokuambia.
Oho. Asante sana. Vipi ndugu zako nao ni wangapi? Labda nataka unitajie playlist ya wanawake ambao mmejipanga kuunga timu moja labda.
Tupo tu wengi, utatuona.
Yeah.
Utatuona, utatuona sana. Ila mimi nitakachoomba, nataka mechi ya wanaume na wanawake.
Utaona.
Kaka Diki na Yesu unanisikia.
Yeah.
Nataka mechi.
Ya wanaume na wanawake.
Tena kwa wewe kaka Diki Mijeki ujiandae magoli kama yote. Natamani wewe ndio uwe kipa.
Oh, Brother Diki, kuna taarifa kwa ajili yako. Anataka mechi ya wanaume na wanawake. Au
Alafu wewe ndio awe kipa. Awe golikipa ili tumfunge mengi.
golikipa. Unajiamini hivi kwenye hao wanaume na wanawake unatamani ucheze labda na akina nani kwenye hao wanaume na wanawake?
Kwa wanasanaa tukimtwaga tu Swanyanga mamazu.
Gatuso Mama Zuu.
Sitamani kucheza nao kwa sababu atatufunga. Natamani nicheze na wewe aliyoko nyuma ya kamera kule, kaka zangu wawili kule, akiwemo kaka Diki, sijui hapo Light, si ni mwana sanaa, mimi nawataja.
Kaka Diki. Mwana sanaa.
He, tunaenda kwa Wizgenge. Yaani hao ndio watu ambao mimi nikicheza nao.
Itakuwa umejipanga sana mwanangu.
Tumejipanga. Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Neno alijafa lipo hai.
Kaka Diki, kuna taarifa kwa ajili yako. Diki really wamesema kuwa kunahitajika mechi ya wanaume na wanawake. Hii mechi iwe tofauti na OPAH Cup ama iwe kwenye OPAH Cup?
Iwe kwenye OPAH Cup.
Yeah.
Kwa sababu si yeye amesema mechi ya wanasanaa.
Sana.
Sawa, ijapokuwa kama watakuwa wanacheza wanaume kwa wanaume sawa. Ila kidogo wao wanakutana na si wanawake, itakuwa ni vizuri zaidi maana hata sisi pia ni wanasanaa.
Oh. Ni vizuri sana.
Ndio.
Sio mimi nimeona tattoo. Hivi fahamu tunaona tattoo. Hiyo tattoo ni ya nani na imeandikwa jina gani?
Sijawahi kuchora jina la mtu kwenye mwili wangu hata siku moja.
Lakini inamaanisha nini?
Hii tattoo ni ya jina langu tu. Pia kuna yepo la upendo.
Kuna epo la upendo. Upendo unaenda kwa nani?
Upendo wangu mimi unaenda kwa mkaka fulani hivi.
Yeah. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Siri yangu.
Si umtaje, watu tumjue, si umtaje.
Anaitwa Lama.
Lama. Au sio? Tunataka tuone tattoo ya Lama, unaweza ukaifunua kidogo tu tuone, tuone kidogo tattoo ya Lama, au sio? Tuone kidogo tu.
Tattoo kawaida mbona.
So okay, mimi mwenyewe ndo mara ya kwanza kuona tattoo.
Mtaiona siku ya mpira mje kabisa nitaonyesha tattoo tukifunga.
Yeah.
Tukifunga navua shati.
Yeah.
Asante sana. Ila mimi nina uchu wa kuona hiyo tattoo ndugu yangu.
Utaiona tu.
Basi nionyeshe mimi peke yangu tu nione kwamba. Oh, mimi nimeona tattoo mimi imeandikwa nani? Flay.
Fei.
Fei. Fei.
Fei.
Oho. Asante sana, tusichukue muda sana maana muda sio rafiki. Unaweza kuambia nini labda ndugu zako kuhusiana na OPAH Cup?
Ndugu zangu wa kike, nitakachoambia kuhusiana na OPAH Cup, natamani sana tujiunge wanasanaa wenzangu wa kike, tuchape kazi. Sisi ni wanasanaa, tusijiache nyuma kisa sisi ni wa kike, hapana. Wa kike na wa kiume wanasema haki sawa.
Sawa.
Kwa njooni wanawake, sijui kina Nandi, kina Dogozu. Dogozu hawezi, yule ni mtu wa brandi nyingi, sio vitu vyake.
Sio vitu vyake.
Ana vitu vya kudharau dharau sana. Uba asikose kwa sababu Uba iko vizuri, ana dharau sana. Natamani muwepo, tuchape.
Zichapwe.
Tunaingia na pensi kwa ndani tumevalia vitaiti. Alafu tunawaonyesha bora tutoke wekundu.
Au sio? Unaweza kuambia nini watu wa Vibration TV?
Yaani nitakachoambia ni kile kile ninachoambiaga kila siku ya kwamba nawapenda sana. Pia msisahau kusubscribe, kucomment na kushare channel, na ninahitaji support yenu basi.
Au sio? Tupe basi kidogo tu kionjo kwa ajili ya kujua kwamba kama kipaji unacho. Au sio? 1, 2, 3. My name is Soma Jara, Mr. Kamnani Kadogo nyuma kamera, si mwingine ni Director Say. Kama ni first time kuingia kwenye Vibration TV, subscribe na comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tuondoke duniani, chao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.